Wapi? Kwa kuwa ni Mungu peke yake ndiyo mkuu wa ulimwenguni na ndiyo mkuu mbinguni. Ukajikuta umemtukana Mwenyezi Mungu, utaomba msamaha wapi? Tafakari hiyo. Kwa kuwa wanadamu, ukizoea kutoa matamshi mabaya katika mdomo yako na kufikiri mabaya, kufikiria vita, unaweza pata wewe mwenyewe unataka hata kupigana na Mwenyezi Mungu na kuongea vibaya kuhusu Mwenyezi Mungu. Na hakuna msamaha ukimkufuru roho hata wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujiadhari kwa matamshi yetu. Kama tunasikia mioyo yetu imevunjika, imekasirika, tunasikia tumefika mwisho, tumuombe Mwenyezi Mungu, kesho yetu, kesho kutwa na milele itakuwa mzuri. Na chochote kinafanyika duniani akifichiki, Mwenyezi Mungu anakijua. Hakuna kitu kigeni katika dunia Mwenyezi Mungu hakijui. Mazuri yanajulikana, wale wanatenda mazuri. Wale wanayepanga mabaya, wamekaa kamiti za kupanga mabaya, Mwenyezi Mungu anawaona. Ni vizuri kuheshimu watu. Ni vizuri kukuwa na shukurani kuhusu nchi yako. Ni vizuri kuombea hata mataifa mengine. Ni vizuri kutoa matamshi tu ya matamshi mazuri. Sio vizuri kutamka jambo lisilofaa. Omba Mwenyezi Mungu akupe hekima na rehema ya kujua kuzungumza. Hakuna mtu mkamilifu katika dunia, lakini tunaweza kujicontrol midomo yetu na akili zetu, na tuwe watu wazuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu, na tuwe watu wa subira. Kondoo moja akipotea, yeye huacha 99, kwa huruma anaitafuta. Yeye ni Kristu mwana wa Mungu. Sikujua yatanipata, sikujua ana huruma, sikujua anaokoa. Kumbe yeye ni Masia. Amen, amen, amen.